Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Wito umetolewa kwa viongozi wakuu serikalini wa taifa la Kenya kuachana na vitendo vinavyoweza kuharibu nchi na kuyumbisha ajenda ya maendeleo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Alex Wekesa, maendeleo hayatakuwa rahisi ikiwa hakutakuwa na umoja na ushirikiano kati ya viongozi na Wakenya kwa jumla.
John Waithera, mhubiri wa kanisa moja mjini Bungoma, anasema iwapo taifa linagawanyika, mwananchi wa kawaida ndiye huumia pakubwa, na sasa anamtaka Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua kufanya mazungumzo ya kuleta amani nchini.
Mambo inapokuwa makali mangumu, wale ambao wako chini ndio huumia. Na kwa hivyo yale ambayo mambo ambayo inaendelea ya kwa Gachagua na rais wake, vile tuliwachagua wangekaa pamoja chini ili wakae chini waelewane, wajue ni wapi kumeleta shida, watengeneze kama bwana na bibi. Ni kwa sababu watakapokuwa wametofautiana hivyo, basi mwananchi wa kawaida atakuwa na shida na ataumia, na pia tunahofia pia na hata maisha ya watoto wetu.
Kwa upande wake, moderator wa kanisa la Reformed Church of East Africa tawi la Bungoma, Barasa Onyonyi, anamtaka Rais William Ruto kuvunjilia mbali serikali yake na kuitisha uchaguzi mkuu mpya kutokana na wengi wa viongozi waliochaguliwa kufeli kwenye utendakazi wao.
Mimi ninaambia taifa la Kenya ya kwamba wajumbe wameanza mchakato wao, pia wakubali, tukiona shida juu yao wakubali wao kurudishwa nyumbani. Jambo la pili, tunavyoona vile taifa letu linaenda, haliendi katika barabara nzuri. Tunaomba rais wa nchi hii angekuwa na hekima mzuri, angedissolve parliament na watu warudi uchaguzi. Na vile vile tunahitaji kusikia rais anasema nini tangu mambo haya yatokelezee. Rais umekimya. Wewe kama baba wa taifa, toa sauti yako, Wakenya wasikilize.
Kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.